Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu. Kama hujawa bado mwanafamilia wa chaneli yetu, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama ya kengele ya kusubscribe, alafu utakuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha unapata taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunazipost kwenye chaneli yetu. Lakini pia unaweza kudondosha komenti yako kwa ajili ya maoni, ushauri, nini kifanyike ama nini kiongezeke. Taarifa ambazo nimekuandalia usiku huu wa leo ni taarifa nzuri sana, na huenda ikawa ni taarifa mbaya kwa upande wako ikiwa inakuhusu, lakini ni taarifa nzuri kwa upande ambao pia ikiwa inawahusu. Stori kubwa ni kuhusiana na mshambuliaji wa timu ya Vipers Manzoki ambaye amekuwa gumzo sana hapa nchini akihusishwa kujiunga na moja ya klabu kubwa hapa nchini, na ameonekana kwamba yuko tayari pia kujiunga na klabu hiyo. Hapo awali Simba walikuwa ni timu ya kwanza kumfuata Manzoki ambaye ameng'ara katika msimu ulioisha wa 2022, 2021, 2022 kule nchini Uganda, akiwa amefanikiwa kuchukua tuzo tano, akiwa ni tuzo ya mchezaji bora, akiwa ni tuzo ya assist bora, mfungaji bora, lakini pia akiwa na tuzo nyingi ambazo ameweza kujipatia pale nchini Uganda. Manzoki ambaye anacheza timu ya Vipers ambao walikuja kucheza mechi ya kirafiki na klabu ya Young Africans ambayo iliandaliwa ni ilikuwa ni wiki ya mwananchi, ambapo Yanga walipoteza mchezo huo kwa magoli 2. Lakini baada ya Manzoki kuonyesha cheche hizo, ni wakumbushe siku ambayo Yanga wanacheza dhidi ya Vipers, Manzoki alipata nafasi ya kuzungumza pale uwanjani akiwasalimia wananchi, lakini pia akiwapongeza Yanga na akiwaahidi kwamba kutakuwa na mchezo mzuri siku hiyo. Lakini baada ya tukio lile, Yanga wakawa hawana tena time na Manzoki, Manzoki akiwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, huku klabu yake ya Vipers wakiwa wanadai kwamba Manzoki ana mkataba wa miaka 2, lakini Manzoki na wakala wake wakiwa wanasema bado ana mkataba wa miezi 2. Vuta ni kuvuta ambayo ikawa inaendelea katika watu hao wawili, klabu yake pamoja na Manzoki. Baada ya Simba kupeleka ofa kwamba wanamhitaji Manzoki, klabu ya Manzoki ikasema kwamba hawako tayari kumwachia Manzoki kama Simba atashindwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 400 za Kitanzania ili kuweza kuipata saini ya Manzoki. Hapo awali Simba wakarudi nyuma wakaona milioni 400 ni pesa nyingi sana, na mchezaji akiwa amebakisha miezi 2. Simba wakasubiri kwanza, wakakaa uongozi wa Simba chini ya CEO Barbara Gonzalez. Baadaye Simba wakarudi tena kwa ajili ya kuhakikisha wanapata saini ya Manzoki. Lakini Manzoki yeye akawa yuko tayari kujiunga na klabu ya Simba, lakini uongozi wake kwa maana ya timu ya Vipers iligoma kabisa kuweza kumwachia Manzoki, huku ikiwa inadai kwamba ama inasema kwamba bado mchezaji Manzoki ana mkataba wa miaka 2. Simba akaona hey, mwanzo tuliambiwa miezi 2, sasa hivi miaka 2. Wakaamua kumfuata meneja wa Manzoki. Meneja wa Manzoki alikiri kwamba Manzoki ana mkataba na klabu ya Vipers, lakini sio wa miaka 2. Manzoki ana mkataba wa miezi 2 tu, ndio kitu ambacho wao wanakifahamu. Uongozi wa Simba baada ya kujihakikishia kwamba Manzoki ana mkataba wa miezi 2 katika timu ya Vipers, waliamua kurudi nyuma na kuweza kuachana Manzoki, wakiamini kwamba Manzoki watamsajili katika dirisha dogo. Wakati uongozi wa Simba ukiwa tayari umeshajiridhisha kwamba wanaweza kumpata Manzoki, waliweza kuwafungulia milango washambuliaji wake hatari Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mugalu ambao walifanya vizuri katika miaka ya nyuma akiwa na klabu ya Simba. Baada ya Kagere na Mugalu kuondoka, Simba akaweza kumsajili Dejan, huyu ni Mserbia kule ambaye sasa hivi amekuwa gumzo sana katika klabu ya Simba, ukiwa na ule msemo mlete mzungu. Lakini pia ameweza kumsajili Habibu Kyombo akiwa anatokea timu ya Mbeya Kwanza. Baada ya Simba kuanza kucheza siku ya Simba Day, mchezo wao dhidi ya St George na kushinda magoli 2. Katika mechi ya ngao dhidi ya Yanga, Simba alipoteza mchezo huo kwa magoli 2. Maneno yakaanza kuwa mengi sana, imekuwaje, nani kafungisha Matola hivi na hivi na hivi na hivi. Ikaja kufahamika kwamba Simba wana tatizo la mshambuliaji. Ikaonekana kwamba Habibu Kyombo, Kibu Dennis pamoja na Mzungu Dejan wameshindwa kuofa kile ambacho alikuwa anakiofa Kagere, Boko pamoja na Mugalu. Wakati Simba wakiwa wanaendelea kujiuliza ni namna gani wanaweza kuipata saini ya Manzoki, ama wamsubiri au wavunje mkataba, unaambiwa ngoja ngoja huumiza matumbo. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Haya ni maneno ya Waswahili wanapenda sana kuyatumia, ambapo Young Africans chini ya rais wao Engineer Hersi juzi alionekana nchini Uganda akiwa na viongozi wa Vipers. Ilizua taharuki, watu wengi wakaanza kusema ameenda kufanya nini, kwa nini yupo kule, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na kule. Ifahamike kwamba Yanga walicheza mchezo dhidi ya Vipers katika siku ya Mwananchi. Kwa watu wakasema labda engineer ameenda kuwapa pongezi, wengine wakasema engineer ameenda kufanya hiki na kile. Lakini jana baada ya engineer kuwepo kule, bado picha zikawa zinaendelea na maneno yakaendelea mengi, bwana kwa nini ameenda kule, kwa nini ameenda kule. Sasa leo taifa zima lilitaharuki baada ya taarifa kuzuka kwamba Young Africans tayari wameshamsaini Manzoki. Hapo ndipo mashabiki wa Simba walipoanza kupata kimuhemuhe, huku mashabiki wa Yanga cheko likiwa linaendelea kwa upande wao. Inasemekana kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi tayari ameshaanza mazungumzo na mshambuliaji Manzoki, na akiwa hapo katika harakati za kumshawishi Manzoki kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans, huku Manzoki akiwa bado ana sitomfahamu kati yake na Simba, lakini na uongozi wake, lakini umeonekana uongozi wake kuendelea kumshawishi Manzoki kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Yanga leo aliposti taarifa yao kwamba kesho na jambo kubwa. Watu wengi walishtuka, huenda ni Manzoki anatambulishwa, wengine hapana, wengine labda Manzoki, wengine Yanga wanamtambulisha msemaji, wengine Yanga labda wanatafuta wanamtambulisha mdhamini, lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Yanga tayari wako mwishoni kabisa kumalizana na Manzoki ambaye anaonekana kuja kuchukua nafasi ya Kambole. Kambole inasemekana kwamba ameumia na majeruhi atamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga wanataka kumchukua Manzoki kwa ajili ya kupresi nafasi yake ya Kambole kwenye mashindano ya kimataifa. Wakati dirisha halijafungwa hata hivyo, lakini Yanga tayari wameshaonyesha nia hiyo, na taarifa ikiwa ni hivyo kwamba mashabiki wa Yanga wakiwa na tabasamu kubwa, wakiwa wengine wanapanga timu yao mbele ya Aziz Ki, Mayele, Manzoki. Hivyo ndio zikiwa ni kelele za wana Yanga zikiwa zinaendelea, huku wana Yanga wengi wakiamini kwamba kesho ni siku ambayo Yanga watamtambulisha Manzoki, lakini kwamba Yanga tayari wameshaanza na mazungumzo na Manzoki, na zinasemekana kwamba mazungumzo yao yako vizuri, muda wowote saa yote huenda Manzoki akamwaga wino katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni muda wa kusubiri kama Yanga wataweza kumsajili Manzoki ama Simba watarudi kwa Manzoki. Lakini pia kuna taarifa kwamba uongozi wa Simba nao tayari umeshatia timu hapo Vipers wakiwa wanahitaji nao saini ya Manzoki. Sasa majanti wote wawili wa Tanzania wako pale kugombania saini ya Manzoki. Niwakumbushe vita ya kwanza Yanga alishinda ya dhidi ya Aziz Ki, ambayo Simba nao walipeleka ofa kumtaka Aziz Ki, Yanga nao kaingia front, akaonekana Yanga kushinda kuweza kuipata saini ya Aziz Ki. Hii ni vita ya pili sasa tunaenda kuishuhudia kati ya Yanga Simba dhidi ya Manzoki. Manzoki atabaki Yanga ama atakuja Simba, au atabaki Simba ama atabaki Vipers. Ni muda wa kusubiri, huku Simba wakiwa wanahitaji kubwa la kumpata Manzoki kuweza kuimarisha safu yao ushambuliaji, lakini huku Yanga nao wakiwa bado wana hamu kubwa ya kumpata Manzoki. Lakini watu wengi wanaamini kama Yanga wameenda ama wanaenda kuleta ile roho mbaya, kwa maana wanahitaji kumchukua Manzoki ili kuwakomoa Simba. Wengi wanaamini hivyo kwa sababu vilabu vyetu vimekuwa na utaratibu huo wa kuweza kukomoana, lakini wengine wanaamini hapana, Yanga wameenda kuhakikisha wanampata kweli Manzoki. Lakini Manzoki akija Yanga, je, atacheza? Ni masuala ambayo wana Yanga wengi watajiuliza. Lakini kocha mwenyewe Pablo, kocha mwenyewe Nasreddine Nabi, yeye ndiye mwenye dhamana ya kujua nani anatakiwa kuanza, nani anatakiwa kuanza. Anachotakiwa yeye kuwa na wachezaji wazuri. Ikiwa Simba kama Simba watamkosa Manzoki, basi itakuwa ni tatizo kwa upande wao, lakini kama Yanga watafanikiwa kumpata Manzoki itakuwa ni faida kwa upande wao. Simba kama watashindwa kumpata Manzoki itawalazimu kuanza mashindano ya kimataifa wakiwa na Mzungu pamoja na Kiombo, John Bocco na Kibu Denis. Hao ni wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji na Moses Phiri. Lakini Yanga wao wakifanikiwa kumpata Manzoki itaimarisha safu yao ushambuliaji na huenda wakaanza vizuri kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Azarani ambayo mwezi wa 9 ndio mashindano rasmi ataenda kutimua vumbi. Yanga akianza kucheza ugenini kule Ethiopia, lakini pia Sudan, Simba atakuwa ugenini na dhidi ya Big Bullet ya Malawi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mashindano mazuri sana. Engineer Hersi ameonekana kuimarisha klabu ya Yanga na ameonekana kwamba ana nia kuhakikisha kupambana kuhakikisha Yanga wanafika katika ile nchi ya ahadi ambayo wamekuwa wakiiota sana wakikufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Yanga wameonekana kuwa wanyonge sana katika mashindano ya kimataifa, wameonekana kwamba si lolote si chochote. Mashabiki wengi wa Simba wakiwa wanawadhihaki kwamba nyie hamuwezi mashindano haya, tuacheni sisi, sijui hivi sijui vile sijui vile. Lakini Engineer Hersi anataka kuhakikisha ama kuitoa ile dhana ya Yanga kuonekana kwamba kimataifa si lolote si chochote. Tuache tusubiri Engineer Hersi atashinda vita hii kwa kuifanya Yanga kuwafikisha katika nchi ya ahadi, ambapo Yanga wamekuwa na matumaini na matamanio makubwa sana kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo yamekuwa yakiwanyanyasa sana. Mashindano yamekuwa ni mazuri kwa upande wa Simba, wakiwa wanacheza robo finali, wakiwa wanaingia makundi mara nyingi, wakiwa wanafanya vitu vingi mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga imeingia kiwila kuhakikisha nao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ni kitendo cha kusubiri tu sasa. Manzoki Mayele ni kitendo cha kusubiri pia. Kama Yanga atashinda vita hiyo ya kumsajili Manzoki, tusubiri. Kama Simba atashinda vita hiyo pia tusubiri. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine. Niseme asante kwa timu yako.